Mama T in the building.
Sister T, Papa, how's it?
Kutokea viwanja vya airport sasa hivi tayari Zarina Hassan amewasili na maswali yamekuwa mengi kiukweli. Watu wanajiuliza maswali mengi, itakuwaje kuhusu mahasimu wake, lakini pia wakwe zake huko Tandale. Unajua baada ya ile caption ambayo ameiposti Zari kwamba tukutane wakwe zangu wa Tandale, lakini pia maeneo mengine kibao ambayo ame mention hapa, naweza nikakutajia kidogo. Watu wakawa wanajiuliza maswali mengi, itakuwaje na itakuwaje, lakini wengine pia nadhani mliona kama ni drama kipindi ambapo Gossip tuliwasogezea huu mchongo kwamba Zarina anaingia Tanzania, tukaonekana kama tunawajaza hivi, lakini sasa hivi naamini tumeanza kuaminiana. Aliandika maneno yafuatayo, afu zeni tutaishi vizuri hapo mbele. Aliandika, wakwe zangu wa Tandale mpo Ilala, Mbagala, Temeke, yani daa nzima, bila kuwasahau mashosti zangu Wabuza kwa Rungi, kwa Lulenge, alafu namalizia kwa Mparange. Nimawamisije sasa timu nzima ya Soft Care, tuna jambo letu guys, are you ready? So moja kati ya kitu ambacho pia Zari ilibidi akifanye ni kuwaaminisha tu kwamba anakuja kwenye mchongo pia unaohusisha udhamini wake ambao wanasimamia wazee wa Soft Care Pad. So huo ni moja kati ya mchongo ambao umemfanya Zarina Hassan kuja hapa nchini Tanzania. Maswali yamekuwa mengi sana. Lokole bwana alikuwa Dubai, unajua, na Lokole time ambayo Zari alikuja hapa Tanzania kipindi ambacho kilipita ni mwezi nadhani ni mwaka wa jana mwishoni, ambapo Zari alidondoka Bongo, halafu kukaa kama kutokuelewana fulani hivi. Nakumbuka alivyorudi South Africa, Juma Lokole akaandika kwamba unajua kwenye mitandao ya kijamii nilikuwa namuona Zari kama ni bonge, ni modo fulani hivi, lakini kumbe ni bonge la jimama ambalo limenenepa.
Mama T in the building.
Maneno ambayo Zari mwenyewe hakuyapenda, na alimwambia pia Lokole kwamba ukiendelea na hizi kauli zako mimi naweza nikakufukuzisha hata kazi ujue kwa bosi wako.
Sister T, Papa, how's it? You're looking for you guys.
Bana, Lokole alijibu kwamba unaweza ukanifanyia vitu vyote lakini sikunifukuzisha kazi. So sijui kwa nini alisema hivyo, maybe ni kwa sababu pia Platnumz si mtu ambaye anaimiliki Wasafi TV peke yake na FM, na isipokuwa Diamond ni CEO ambaye anaimiliki WCB kama management ya kimuziki peke yake. So labda hiyo ndio ilisababisha, lakini sasa hivi tena wamegumiana airport bwana, na amempokea vizuri, wanakuja wote maeneo ya Utandaleni. Bwana, nadhani kesho ndo ile tarehe 2 ambayo Zari alisema kwamba tunakutana pale Tandale kwa wakwe zake, ambapo kina mama Diamond Platnumz wametokea. Atakuwepo pale kwa ajili ya kugawagawa pets na nini. So mtu yoyote mwenye mahitaji ya vitu kama pets na vitu vingine unatakiwa kusogea maeneo ya Tandale pale kwa ajili ya kujipatia na kujishindia. Kina dada wale tunajua jinsi ambavyo zinakuwa zinawasaidia. Kwa hiyo kama una mahitaji hakikisha unasogea hayo maeneo ili uweze kujipatia hii huduma nzuri kutokea kwa Zari. Na ndo faida ambazo tunazipata kuwashabikia watu kama hawa kina Zari ambao wanarudisha fadhila sehemu tofauti tofauti. Ni moja kati ya kublandi bidhaa ambayo yeye anaisimamia, na unajua pia kwa Tanzania Zari amepata jina kubwa, kwa hiyo ambapo ameshuka sasa hivi inakuwa inasaidia kwa hii bidhaa pia kuonekana. Kwa hiyo moja kati ya kitu ambacho Zari amefaidika kwa jina lake mwenyewe na ukubwa wa jina lake ni kusimamia vizuri hii bidhaa ya Soft Care na kuhakikisha kabisa inajulikana na
Mama T in the building.
Sister T, Papa, how's it?
inafika mbali kwa Tanzania. So kutokea viwanja vya airport sasa hivi Zarina Hassan anaelekea kupumzika nadhani, halafu tutakuwa na mambo mengi sana ya kufanya.
You're looking for you guys.
Watu wanajiuliza vipi kuhusiana na Diamond Platnumz, lakini pia watu wengine wanajiuliza hawa mashemeji mashemeji na nini itakuwaje. Nakumbuka RJ alitupostia juzi kati picha ya bibi Tanasha Donna na akamsifia vile ambavyo yeye anaamini inatakiwa kufanya, akamuita pia Shemela. Kwa na maneno mengi sana watu wakaamini kama penzi limerudi kule. Sasa na Zari kadondoka Tanzania, maswali yanazidi kuwa mengi. Je, penzi limerudi kwa Platnumz au ni ushemeji tu na kina RJ the DJ? Lakini time hii pia Platnumz imekuwa na mambo mengi kipindi ambacho anategemea kuendelea kupigiwa kula kwenye BET Awards. So watu wengi wamekuwa wakisubiri kuona nini kitatokea, lakini hii time pia mnyama yuko busy na hili jambo. Usisahau pia kwamba unatakiwa kumpigia kula, kuvote kwa ajili ya Platnumz kuwin hii tuzo kutokea BET Award. Ni moja kati ya tuzo kubwa sana ambazo zimeleta mizozo pia, ukijumlisha na maneno ya kina watu kama kina Mwijaku ambao wamekuwa wanaongea hapa na pale kwamba Platnumz asiweze kupigiwa kula.
Kampeni za hapa na pale zimekuwa nyingi sana, lakini cha msingi na kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba Zarina Hassan amewasili salama Tanzania, na Gossip kama Gossip tutakuwa karibu kuhakikisha yote ambayo Zarina atakuwa anayafanya kipindi hiki Tanzania na yale ambayo yanaendelea nyumbani kwake yeye na Diamond Platnumz, tunakusogezea sehemu yoyote ambapo upo. Siache kutazama Tinga nambari moko kwa vijana Gossip Unlock yani GOWSIP, sehemu yoyote ambapo upo tunaishi nalo fresh sana wanangu.
Mama T in the building.
Chao, kesho tunahakikisha tunakusogezea zile ambazo zinamhusu Zarina.
Sister T. Papa, how's it? You're looking for your dad.
Mama T in the building.
Sister T. Papa, how's it? You're looking for your dad.